Kwa kakako kasafiri, kwa hiyo unajiamulia muda wote ule kurudi nyumbani, si ndio? Mtoto wa kike saa hizi ndio unarudi nyumbani? Toka lini kwanza?
Kwa hivi. Unaona hapa nimechelewa sana eh?
Oh. Ungekuwa umewahi wala nisingekuuliza.
Nimefurahi sana mpenzi kuwa na wewe usiku wa leo.
Asante kwa kufurahi sana. Lakini mwenzangu hofu.
Unahofia nini?
Sijawahi kulala nje ya nyumbani hata siku moja. Si unajua kaka mwenyewe yule.
Ondoa hofu. Rudi nyumbani. Amini chochote kitakachotokea utaniambia.
Basi sawa Chande. Mimi nisipoteze muda nikuache.
Okay. Asante.
Unaweza kanieleza umetoka wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu Mariamu.
Toka lini umeanza kulala kina Mariamu?
Nimeenda kumwona anaumwa afu alikuwa amezidiwa kaka. Nikaona si vyema kumwacha mwenyewe, ikabidi nilale.
Kwa hiyo sasa umekuwa dokta, si ndio? Ifi yako ulimwaga?
Hapana kaka.
Kwa hiyo unajiamulia wewe mwenyewe, si ndio?
Aniage kwani mimi kakake au mamake mzazi? Anajiona amekuwa na uwezo wa kulala nje na saizi akarudi.
Mke wangu, anayekula majivu akiona unga hawezi kuacha. Iko siku tutakuja kujua tu. Ondokea. Ondoka baba.
Tunalingana.
Afu najua Chande wakati mwingine wago unanichanganya kweli yani.
Kuchanganya wewe umekuwa zege.
Kwa zege peke yake ndio waga inachanganya uongo.
Sasa
Safi vipi?
Safi.
Karibu tupo.
Asante. Niambie Chande.
Poa mzima.
Safi, pole na kazi.
Asante, karibu.
Asante. Samani. Na muongezi nawe mara moja.
Bila samani.
Haya bana ndugu yangu, naona madawa ya kigogo hayo ndio yanakuzuzua. Maana wagogo wachawi sana nasikia.
Chande, hujui mimi nimetoka kukuamini sana.
Naam.
Tena nakuamini kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe sielewi kwa nini nakuamini hivi. Kwa hiyo mimi kuna kitu nimekuletea.
Kitu gani?
Kuna pesa nimekuletea.
Pesa?
Nimemwibia kakaangu milioni 25.
Milioni 25?
Kwa kuwa wewe ndo nakuamini, nimeona hizi pesa nikuletee unihifadhie.
We. Umemwibia kakaako. Hiyo hatari kubwa unajua.
Hatari ya nini? Kwani nani atajua?
Mimi naziweka wapi humu ndani? Tazama mazingira yangu.
Achana nayo mazingira. Mimi nakuamini wewe, ndio maana nimekupa weka popote unapopajua wewe.
Kumbe kweli.
Sawa jana kutania.
Sasa. Sawa. Mimi nimekuelewa. Na kama ulivyosema mwenyewe unaniamini, wacha na mimi nijenge huo uaminifu.
Sawa Chande, mimi nakuamini. Na wewe usiwe na hofu wala nini. Mimi nitamaliza kila kitu. Wala usiwaze.
Sawa.
Baba, shemeji, mimi nimewaita. Humu ndani nimeibiwa milioni 25 na aloiba hizi pesa ni mke wangu. Ninaomba mumwambie arudishe pesa zangu.
Mwanangu, umesikia alivyozungumza mmeo? Kama pesa hizo umezichukua, sema ukweli. Au kama unazo, zirudishe.
Shemeji, toka niishi na dada yangu sijaimsikia kashfa za wizi na hajaiiba sehemu yoyote. Inakuwaje leo aanze wizi? Dada, haiwezekani. Na kwa nini aibe? Lakini hapana.
Baba, mdogo wangu, humu ndani zinakaa zaidi ya hizo pesa zilizoibiwa, lakini hata siku moja sijawahi kuchukua. Mdogo wangu, mimi sijui. Baba, kama mimi nimechukua hizo hela na Mungu anihukumu mbele yenu, mnaona.
Aha, afadhali na wewe umekuja.